Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Katiba ya Gambia ya mwaka 1997 imeweka mambo mbalimbali. Kwanza ibara ya 4 ya katiba hiyo inaweza kwamba katiba ndo sheria mama, ndo sheria kuu, lakini pia inaweza kuhusiana na tume ya uchaguzi kwa mujibu wa ibara ya 42 ya katiba ya Gambia, na ibara ya 63 ya katiba ya Gambia inasema rais mteule atashika nafasi kwa miaka 5 mpaka pale rais mwingine atakapokula kiapo. Kwa hiyo imeeleza kuhusiana na kula kiapo, ibara ya 63 ya katiba hiyo ya Gambia. Kula kiapo haijaeleza kwamba lazima uwe sehemu gani, lakini kwa mujibu wa sheria za kimataifa ambazo Tanzania pia ni sehemu ya hizo sheria ambazo ni Vienna Convention on Diplomatic Relations au sheria za kimataifa za kibalozi ambazo zilisainiwa huko Vienna mwaka 1961, imeweka wazi kwamba taifa kama taifa, sehemu ubalozi ulipo ni taifa jingine. Wanaisema extraterritorial jurisdiction, yani Tanzania inaweza kuwa na ubalozi Kenya. Kwa ubalozi wa Tanzania kule Kenya ni sehemu ya Tanzania. Ubalozi wa Marekani hapa Dar es Salaam ni sehemu ya Marekani. Ndio maana sio askari, sio mtu yote anaweza kaingia tu pale ubalozi wa Marekani kwa sababu ni Marekani iliyopo Tanzania. Kwa hiyo hata Gambia, ubalozi wa Gambia uliopo Senegal ni Gambia ambayo ipo Senegal. Kwa hiyo ndio maana hamna mtu ambaye anaweza akaingia tu mle bila hata rais hawezi akaingia tu kwenye ubalozi wa taifa jingine sehemu iliyopo, hata kama ni rais wa nchi lazima utaratibu ufuate. Kwa hiyo kwa kuapishwa kwa rais kwa eneo la nchi nyingine lakini ndani ya ubalozi ni sawa sana kuapishwa ndani ya nchi yako vile vile. Hizo ni kwa mujibu wa sheria za kimataifa za kibalozi ambazo pia Tanzania ni sehemu ya sheria hiyo. Kwa hiyo sio kwamba Tanzania haiwezi kutokea. Hata Tanzania jambo kama hilo litafanyika, linaweza likatokea na linaweza likafanyika kama endapo likitokea situation kama hizo, na hakutakuwa ni kinyume cha sheria kwa sababu sheria za kimataifa zinaongoza kuhusiana na masuala ya kibalozi. Inapotokea kitu kama hicho, rais anaweza kala kiapo kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 1977, lakini anakula kiapo wapi? Ni sehemu ambayo yani ipo wazi. Sheria za kimataifa zinaruhusu mtu kula kiapo kwa taifa lake ubalozi mwingine. Ndio maana wakuta labda wa Tanzania ambao wako ubalozini Marekani wanaweza wakafungia ndoa hata ubalozi wa Tanzania kule, na ndoa yake ikatambulika kama ni ya Kitanzania, kama endapo hata atafungia Marekani lakini ni ubalozini. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo kisheria, na mtu yoyote ndapo, kwa mfano kama Mtanzania huko Kenya, jambo lote likimkumba anaweza akakimbilia ubalozini na akasaidiwa kwa sababu ni taifa lake lile.